Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu na nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana, ninawatakia yote mema kwa wale wana CCM ambao watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupita pita katika maeneo. Najua nikizungumza hapa ukumbi hataki kuzungumza, lakini hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijafurahi sana kwa sababu najua sasa ni saa 7, anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu, kwa sababu nimeanza kuiona hiyo dalili hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao, wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa wote hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu.
Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye tumbebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia ndugu zangu, nafasi ni mengi mno. Hata leo jijini na nafasi kama 4 hivi natakiwa kuteua. Nashindwa kuelewa hata jijini mteue nani. Nafasi zipo nyingi. Na kwa maana nyingine tukifanikiwa kushinda katika uchaguzi huu, patakuwa na nafasi serikali ya mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Ninafahamu Watanzania wengi wanafahamu na ni mashahidi kwamba chama kinaposhika madaraka, chama hicho ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia visiwasahau wakina mama na vijana katika nafasi mbalimbali. Pia zisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie mambo yanaenda vizuri, yanaenda vizuri sana. Kila mahali ukigusa unaona kuna miradi inafanyika. Hata ukienda mpaka Songea kule kwenye lile daraja palikuwa na feri, sasa hivi kuna daraja linajengwa kila mahali. Arusha kule kwa Mheshimiwa Zerote, mradi wa maji zaidi ya bilioni 640 zimelala pale. Tumetengeneza barabara ya njia 4, tumetengeneza diversion na kulipa compensation bilioni 21 na barabara bilioni 44. Hatukujali kwamba hawa hawakutuchagua. Tuliamini kila Mtanzania anahitaji maendeleo. Vitu vilivyokuwa vimeshindikana, palikuwa haiwezekani kupeleka treni mpaka Arusha miaka zaidi ya 20 na kitu. Leo treni inatoka hapa inaenda mpaka Mwanga kwa wakina Nyamathiki Ntukintuni Mshombe, inaenda mpaka kwa wakina Bwashe kule Wachaga, inaenda mpaka Arusha kwa wakina Subai Yeba. Hayo ndiyo maendeleo. Tumefufua bandari zote, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam tunaipanua sasa, itakuwa inaingiza meli nyingi. Bandari ya Mtwara. Hivyo vyote ni fedha ambazo zimetolewa na Watanzania. Tunapanua uwanja wa ndege wa Zanzibar. Zanzibar pamenunuliwa meli 2 na serikali ya Mapinduzi. Ziwa Victoria huku sasa ni meli tu kila mahali, mpaka kwa Waziri Nkende kule wa haya meli zinapelekwa kule. Ilikuwa ni historia. Tunafanya haya ili maendeleo ya Watanzania yakawaguse watu maskini. Mama lishe, machinga, ilikuwa ni kusumbuliwa kila mahali, ukikutwa unamwagiwa vitu vyako utafikiri ukuzaliwa katika nchi hii. Kasema hili hapana, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuishi hapa. Kila Mtanzania ni first class. Tunafanya haya kwa malengo makubwa ya kupanua maendeleo ya nchi yetu. Kwenye vyuo vikuu kila mara ilikuwa mpaka ugome ndio upate mkopo, wao wanaita kunji. Tukasema hapana, fedha za mkopo zipangwe kwa wakati, walipwe kwa wakati na bajeti tuiongeze. Elimu ya shule za msingi mpaka sekondari ilikuwa mtoto hata unayeuza vitumbua mtoto wako anarudishwa. Mama, sina karo, nimefukuzwa na mwalimu.
Unakuta mtoto mwenyewe labda mtoto yatima. Tukasema hatuwezi tukajenga society, hatuwezi tukajenga Tanzania yenye manunguniko. Hawa watoto lazima wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na ndiyo maana katika kipindi hiki kilichopita tumetumia trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa masilahi mapana ya nchi yetu. Tunafanya haya kwa kuitengeneza Tanzania mpya. Hii nchi ni tajiri. Mimi nimekaa serikalini miaka 20, nilikuwa waziri. Na nafikiri waziri mwingine aliyebaki aliyekaa muda mrefu ni Mheshimiwa Lukuvi. Yuko wapi Lukuvi? Tuliingia wote tukiwa manaibu. Huyu mzee Pinda ametukuta. Akaingia haraka haraka, baadaye akawa waziri mkuu. Lakini lengo kubwa ni kuijenga nchi yetu. Nchi hii ni tajiri. Nataka niwaambie ukweli, ni tajiri. Ni tajiri. Kilichokuwa kinatusumbua ni ufisadi na wizi. Kikipatikana hiki hakiendi kwa watu walengwa. Kwani mimi ni malaika? Mbona ndege tumenunua 11? Kwa nini hawakununua zamani? Lakini tulichofanya kulingana na mazingira yaliyotengenezwa mazuri na waliotutangulia, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, sisi awamu ya tano tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi. Na ndiyo maana mtaona kila kitu kinawezekana. Mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, tangu lini Masai akajua Tanzanite? Lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humo humo wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo bwa? Lakini tumetengeneza mazingira ya kulinda rasilimali hata wale maskini kama wakina Laizer waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi.